Samahani bro, naomba msaada wako utusaidie kutoka katika ile eneo.
Aise, hivi unafanya nini kwenye msitu? Ujue ni hatari sana.
Najua ni hatari na ndio maana nakuomba msaada, tusaidie please.
Mko wangapi?
Tuko wawili.
Da. Mimi choo langu halibebi mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo kama utakubali kwenda peke yako twende. Na ukibaki kwenye msitu ni nadra sana kusurvive.
Hauwezi kutusaidia wote wawili?
Hapana, haiwezekani.
Okay, naomba unipatie dakika moja nakuja.
Okay. Na dakika moja kweli. Kama ukichelewa tu mimi nakuacha. Na kupata usafiri kwenye msitu ni ngumu sana.
Sawa sawa. Thank you. Nimepata lift ya kwenda mjini. Kwa bahati mbaya mwenye usafiri amesema kwamba usafiri wake unaruhusu kubeba abiria mmoja tu, hivyo itanibidi niende mwenyewe. Nafikiri nilipokusaidia hapa panatosha sana. Unaweza ukasimama hapa barabarani kwa ajili ya kupata lift hata ya gari, ama ukakimbilia upande wa pili wa msitu kwa ajili ya kujilinda zaidi. Mimi natakiwa niende nyumbani kwa sababu nimeacha familia, nina mke na mtoto nyumbani wananisubiri na kunitegemea.
Sawa, uwe na safari njema, ufike salama na ukaendelee kuwa mwanadamu mzuri huko unapoenda.
Simama, simama, simama. Wewe, nataka kwenda wapi? Ndio.
Mama, kwani tunaenda wapi?
Wewe, sitaki maswali sawa? Nyumbani.
Mama, sitaki kwenda nyumbani, nataka kurudi kwa babu.
We, Naila, tena ndo ukae kimya kabisa yani. Uko nilikotoka tayari nishavurugwa. Sitaki kusikia cha babu wala kwa bibi. Nimezalilishwa kwa nyumbani kwenu na tukana mimi kama mpuzi kwa sababu yako. Afu sasa hivi unaniambia utaki wewe. Yaani wewe shangazi yako anazalisha afu unakuja unaniongelesha mimi sitaki. Shangazi yako kama ungeenda kwa mamako akakule. Wewe. Hebu tangulia nyumbani kwa usije kutia mteke wa roho kanifia mimi nikapata kesi nyumbani. Tangulia nyumbani sio kutia mteke wa shingo mimi ukanifia hapa nikapata kesi nyumbani huko. Takushindilia mteke wa roho kanifia nyumbani kwangu nipate kesi huko toka. Tangulia. Hebu nenda huko.
Amka wewe boya, unalala unafikiri uko kwa mkeo hapa.
Tafadhali blaza, naomba unisaidie, mimi na watoto na mke wananitegemea nyumbani na familia blaza.
Ya nini kwani? Naomba unisamehe na unisaidie brother. Na familia mimi. Hiki ni cha nini?
Ukitaka tukusaidie kutoka hapa, basi na wewe utusaidie kazi yetu.
Kazi gani? Mimi niko tayari kufanya kazi yoyote ili mnisaidie nitoke hapa niende nyumbani kwangu.
Okay. Njoo.
Jamani, leo ni siku ya 7 kijana wangu hajarudi. Na kama mnavyojua tumemtafuta kila mahali, hatujapata mwili wake. Na dereva wake anadai kuwa alipotelea porini. Na ndio maana hatuna hata taarifa naye na simu yake haipatikani. Kwa hiyo sisi kama familia tumeamua tufanye msiba, tutazika nguo pamoja na viatu vyake.
Lakini Kipongo ameondoka mapema sana. Nilitamani uwepo wake ili tumlee mtoto wetu kwa pamoja.
Usilie basi na wewe. Tuendelee kumwombea tuko kwa Mungu apokelee vizuri na roho yake iendelee kubaki kwa amani.
Na vipi kuhusu mali za marehemu?
Yaani mtu hata hajapumzika vizuri mnaanza kuulizia mali.
Mimi sioni sababu ya kuulizia, kwa sababu mimi ndo mke wa marehemu na ninaishi na mtoto wake. Nafikiri taratibu zote zinajulikana kwa sababu tulichuma wote na KP wangu.
Mmechuma nini? Wakati umemkuta kakangu tayari anajua na tayari ameshajipata.
Wewe acha kielele. Huwezi ukajua pengine wamechuma matembele.
Jamani, hebu tuacheni hizi mada. Tuangalie kilichokuwa mbele yetu. Tumalize msiba salama, kila mtu aendelee na shughuli zake.
Imepita siku 7 sasa tangu nipewe hii kazi, na mara zote wamekuwa wakiniambia kwamba hawatanipatia chakula mpaka nihakikishe nimefanikisha hii kazi. Na mimi njaa inaniuma sana na kiu kinauma sana, na sipo tayari kufia na njaa hapa, ukizingatia na familia huko nje na mke na mtoto ambaye hata sijui anaishije. Tafadhali sana nakuomba unirahisishie hii kazi, niwape wanachokitaka ili niweze kutoka hapa nikaungane na familia yangu. Tafadhali.
Wamekwambia uweke machozi yangu kwenye hicho kibakuli kisha wapelekee, si ndio?
Ya, ameniambia hivyo. Tafadhali nisaidie. Weka machozi yako humu, niwapatie ili waweze kunipa chakula na pia nitoke hapa.
Unajua ni kwa nini wanahitaji machozi yao?
Hapana, sijui kwa nini.
Bado hajatoa machozi?
Ya. Bado hajatoa.
Na huyo mpuuzi mwenzie mliyempa kazi vipi?
Inaonekana kazi imemshinda bosi.
Sasa tunafanyaje tupate machozi yake?
Inabidi tumtese. Tumtese vya kutosha, akilia tunayakinga machozi yake.
Hapana Joka. Unakumbuka mara ya mwisho tulimtesa sana na akulia. Mwisho akapata upenyo akakimbia. Kwa hiyo sasa hivi tupo naye. Tusifanye makosa tena.
Niambie kwa nini unataka machozi yako kiasi hiki?
Machozi yangu ni adimu na ni kitu cha thamani sana kwa nyinyi wanadamu. Chozi langu moja tu lina thamani ya utajiri wa pesa nyingi sana. Hivyo basi, kama wakifanikiwa kuyapata machozi yangu, watatajirika mno.
Sasa kama ni hivyo, siulie tu utie machozi yako kwenye hichi kibakuli na wapatie ili watupatie chakula. Maana bila hivyo utakufa na njaa humu ndani. Na ukiangalia kwa sababu ni ndogo tu, eti kwa sababu umekataa kutoa machozi.
Kila chozi langu moja linapodondoka linapunguza miaka yangu 10 ya kuishi.
Ha?
Wewe unajinamia nini hapo kunitilia uchulo kwa nyumba yangu? Hebu amka huko.
Mama, mimi siamini kama baba amekufa.
Asife kwani amekuwa malaika kwamba ataishi milele?
Hapana, ni hisia zangu zinaniambia hivyo.
Kwani hupendi baba afe?
Ah, mimi sipendi.
Haupendi jamani? Wakati anaenda kukutana na marehemu mama yako huko kuzimu, wanapiga stori kuhusu wewe. Yaani utamani baba na mama yako wakutane?
Hey, hello.
Umefika wapi?
Yeah, nimeshafika nje hapa tayari.
Ingia, geti liko wazi.
Haya.
Karibu.
Asante. Mpe maneno.
Kama nilivyokuambia, mimi nyumba nauza. Wewe ipige picha ukanitafutie mimi wateja. Na ukipata wateja utapata 10%.
Safi sana.
Ha?
Nyie binadamu ni watu wa ajabu sana. Hamjali kuhusu viumbe wengine wala hamjali kuhusu maumivu ya wengine. Mnajijali nyie tu yani. Hawa wanataka kuwa matajiri bila kujali kuwa wanapunguza idadi ya miaka yangu ya kuishi. Na wewe pia haujali kuhusu mimi, unajali kuhusu chakula tu yani. Kiufupi, binadamu mtu ni wa binafsi.
Oya, Ametoa machozi.
Yes.
BINTI NGUVA malkia wa vilindi, tena macho ya tunda, sauti kama fadhili, urembo wa kipekee. Majambazi wanahitaji kumuua kwa faida zao binafsi. KP kaingia kwenye vita, kisa kutoa msaada. Kaacha familia wanamtafuta. Nyumbani pia kuna vita kali kati ya wifi na wifi. KP kaingia kwenye vita, majambazi wanataka kumuua. BINTI NGUVA, BINTI NGUVA, BINTI NGUVA, siri ya bahari. BINTI NGUVA, BINTI NGUVA, we usiyekamatika. BINTI NGUVA, BINTI NGUVA, na urembo wa kipekee. BINTI NGUVA, BINTI NGUVA, BINTI NGUVA, BINTI NGUVA, BINTI NGUVA, BINTI NGUVA, BINTI NGUVA.